Kwamba hapo jana maaskofu wa kanisa la Kianglikana huko magharibi ya Kenya walizungumza na wanahabari kuhusu hali ya masuala ibuka nchini Kenya, hususan uongozi na utawala wa taifa.
Hii ni ujumbe kutoka kwa the Greater Maseno Bishop Region ya mkutano ambao umekuwa ya maaskofu na archdeacons wa area hii hapa Bishop Stam Pastoral Center Kakamega, na lengo letu limekuwa Isaya mlango wa kwanza mstari wa 18a, tuje pamoja tusemesane. So, sisi maaskofu na archdeacons wa Greater Maseno Region kutoka Eldoret, Kitale, Kapsabet, Kericho, Nambale, Katakwa, Bungoma, Butere, Mumias, Maseno North, Bondo, Maseno West, Maseno South, Maseno East, Southern Nyanza and Kisii Bishopric. Tumekutana hapa Bishop Stam Pastoral Center Kakamega kuangalia jinsi kanisa tunaweza kukua na pia kusaidia mambo ya kuzungumza pamoja kama kanisa kwa mambo ambayo inaendelea katika taifa letu la Kenya. Ujumbe wa rambirambi, tunatuma ujumbe wa rambirambi kwa gavana wa Nyeri ambaye aliaga jana kwa ajali, His Excellency Daktari Gakuru Wahome, na pia tunatuma pole kwa wale ambao walikuwa naye katika hilo gari ambao kwa hospitali wanahudumiwa. Sauti kwa taifa la Kenya, sisi tumejitokeza kuzungumza kama sauti ya nabii kupitia kwetu ili watu wa Kenya waweze kuzungumza pamoja na pena watu wa Kenya waweze kusamehana mahali ambapo tumekoseana wakati wa kutafuta kura. Peace and justice.
Amani
Amani
na haki.
na haki ni kwamba amani na haki itapatikana mahali ambapo kuna kutii sheria ya nchi na pia kuona ya kwamba binadamu analindwa kwa njia iliyo sawa, na zaidi yote kumuogopa Mungu, maana yeye ndiyo kiongozi wa kila kitu. Na hapa pia tunatoa ujumbe wetu wa rambirambi kwa aliyekuwa askofu wa Eldoret, Kitale Catholic Diocese, Askofu Cornelio Korili, na tunatuma hii ujumbe hasa kwa kanisa la Warumi hapa Kenya, Roman Catholic. Oh, humility. Unyenyekevu na kutubu. Tunauliza Wanakenya wote wanyenyekee mbele ya Bwana, waombe, watafute na kutafuta uso wake, ili Wanakenya wote tukaweze kumrudia Bwana na kutubu mahali ambapo tumekuwa tumesema, tumechukiana, tumezungumza machafu kwa wengine, kwa kabila zingine, na tunaomba wakati huu ya kwamba Wanakenya wajue kwamba sisi ni watu wa mtu mmoja, tukaweze kuombana msamaha ili nchi ya Kenya iweze kuendelea. Na tunauliza tena Wanakenya wote waende kutafuta amani na kuomba msamaha kwa jirani zao ili upendo na umoja ukaweze kuendelea hapa Kenya. Na pia tukiuliza wanasiasa maneno ambao wanazungumza ovyo ovyo ambayo inaweza kuleta watu kuumizana ama kuuana, tunawauliza waache hiyo maneno, wazungumze maneno ambayo yataleta utulivu na amani hapa Kenya. Na mwisho tunasimama pamoja sisi kama kanisa na wengine ambao wanataka umoja ili tuzungumze pamoja kwa nchi ya Kenya, kuuliza watu wa Kenya kwamba Kenya ni nchi yetu na ni zaidi kushinda wale wanasiasa.